Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika darasa letu ya Riyadh Salihin, darasa ambayo Allah akipenda itakuwa ni endelevu katika siku na wakati au muda uliotangazwa. Kwa kuwakumbusha tu, darsa iliyopita tulizungumzia juu ya toba. Ilikuwa ni mlango wa pili kati ya milango 372 ya kitabu hiki. Riyadh Salihin imejumuisha milango 372. Sasa huu mlango wa toba ni mlango wa pili. Tulizungumzia kwenye mlango huo nini maana tauba, ambayo dhana yake ni kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu kuamua kwa maksudi kuacha mabaya, kudhamiria ndani ya moyo wake kwamba hatorejea tena kuyafanya, na pia kujijutia ndani ya nafsi yake kwa nini alifanya mabaya hayo. Tukaelezea pia kuwa endapo toba hiyo itahusisha haki ya mwanadamu, litaongezeka jambo la nne, nalo ni kutaka suluhu kati yake na huyo mja mwenziwe ambaye alimkosea. Na kwenye hilo Imamu Nawawi rahimahullahu taala, kama alivyoelekeza kwenye utangulizi wa kitabu kwamba atakuwa kila mlango anaanza kwa aya moja, mbili au tatu kadiri atakavyoona. Itakuwa hizi aya zinaongoza mlango husika au somo husika. Na pale tulisoma aya za tauba ambazo Imamu Nawawi Allah amrehemu aliziorodhesha na kuzileta. Leo hii insha Allahu taala tutaanza hadithi nambari 1 katika hadithi za tauba. Kwenye mlango huu, hii inaonekana kuwa ni hadithi namba 1 katika mlango wa toba. Tauba ndio ile Kiswahili tunaita toba. Katika mlango wa toba hii ni hadithi namba 1, lakini yenyewe nafasi yake ni hadithi ya 13 kati ya hadithi 1896 ambazo kitabu kizima cha Riyadh Salihin kimekusanya. Kitabu kizima kina hadithi 1896. Sasa hii hadithi ya kwanza katika mlango wa tauba inakuwa ni hadithi ya 13. Kama ilivyo ada, tuisome hii hadithi kisha tuone maana iliyomo. Imamu Nawawi Allah mrehemu amesema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul wallahu inni la astaghfiru llaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa msisitizo ameapa, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Allah awarehemu. Maana yake ni kama ifuatavyo. Wa an Abi Hurairata, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, jina halisi ni Abdurrahman ibn Sakhra radhiyallahu anhu, qal, amesema Abu Huraira amesema, sami'tu, nimemsikia Rasulallahi, mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rehema za Allah na amani zimshukie, nimemsikia yaqul, akisema. Yani Abu Huraira anatuthibitishia kuwa alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema yafuatayo: wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Wallahi, naapa kwa jina la Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameapa ili kusisitiza na kuyapa nguvu maneno yake yaweze kupokelewa kwa kabuli zaidi kwa walengwa. Na hii inajuzu na inaruhusiwa mtu kuapa ili kukazia yale anayoyasema mtu endapo itaonekana kuna haja ya kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameapa hapa, wallahi, naapa kwa jina la Allah, inni la astaghfirullah. Hapa utaona kuna vile vilivyokazia hili jambo vingi tu. Kwanza kuna kiapo, wallahi, naapa kwa jina la Allah. Halafu kuna msisitizo mwingine, inni, hakika mimi. Halafu kuna hii lam nyingine la tahqiq, la astaghfirullah. Wallahi, naapa kwa jina la Allah, inni la astaghfirullah, hakika mimi namuomba msamaha Allah. Istighfar ni kuomba msamaha, yani talabul maghfira. Ni mja pale anapojua amekosa, ni mja pale anapohisi kwamba kwa namna alivyo bado anajihisi kuwa ana mapungufu, alistahiki kumwelekea Mwenyezi Mungu zaidi kuliko hivyo ilivyo. Anastaghfirullah, anaomba msamaha kwa Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inni la astaghfirullah, hakika mimi kwa yakini kabisa namuomba msamaha Allah anisameh. Najua ametangaza kuwa amenisameh ma taqaddama wa ma taakhara, lakini moja ya muktadha wa shukurani ni mtu kuwa unajiona bado wewe uko chini ya huyo unayetambua ukubwa wake. Inni la astaghfirullah, hakika mimi kwa hakika kabisa namuomba Allah msamaha, wa atubu ilaihi, na narejea kwake, naungama, napiga magoti kwake, na sujudi kwake, naomba anisameh na anikubalie kuangukia kwangu kwake, anikubalie kule kurejea kwangu kwake. Wa atubu ilaihi, na narejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fil yaumi, katika siku moja, yani katika siku tu, siku moja peke yake narejea na naomba msamaha, akthara, zaidi, min 70 marra, kuliko mara 70. Wallahi, na apa kwa jina la Allah, inni la astaghfirullah, hakika mimi namuomba Allah msamaha, wa atubu ilaihi, na narejea kwake yeye, fil yaumi, katika kila siku, yani siku moja, akthara, zaidi, min 70 marra, kuliko mara 70. Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na utukufu wake, pamoja na ukubwa wake, kwa siku moja zaidi ya mara 70, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Maana yake kama itashuka ni 70, lakini zaidi ya hapo tutaona katika riwaya nyingine, Allah akipenda, anataja mara 100. Na hii hakusudii kwamba ana madhambi mengi ndio maana kwa kila siku anafanya hivyo, lakini lengo ni kuraghibisha, lengo ni kuhamasisha. Wenye akili timamu watafahamu, watajua kwamba ikiwa huyu pamoja na utukufu wake, ikiwa huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na utukufu wa daraja, pamoja na wingi wa thawabu, pamoja na unyenyekevu mkubwa alionao, na matangazo yako dhahiri shahiri kwamba amesamehewa na Mwenyezi Mungu ma qaddama wa ma taakhara. Ikiwa huyu kwa siku zaidi ya mara 70, mimi mtu wa kawaida, bali si wa kawaida, na dhambi nyingi, na haki kiasi gani cha kumrejea Mwenyezi Mungu, na haki na wajibu wa kiwango gani kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu vitu hivi saa nyingine au wakati mwingine akivifanya mtu anakuonesha wewe una haki zaidi kuliko yeye kuvifanya. Ukikuta mtu mwenye uwezo wa pesa katika dunia hii, ukimwangalia maisha yake unaona senti kidogo anazo, lakini pamoja na kuwa unajua ana senti, ana majumba, ana makampuni, ana mahivi hivi, lakini asubuhi tu baada ya sala amemaliza, yuko katika kuchapa kazi. Ni dhahiri ujue ikiwa huyu ambaye ninavyomjua mimi uwezo anao, ana viwanda, ana makampuni, ana pesa za kutosha, lakini bado katika utafutaji haiko nyuma. Mimi ambaye hata chumba cha kukodi cha 15,000 imekuwa mtihani kwangu, na wajibu zaidi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku anaomba msamaha zaidi ya mara 70, wewe na mimi una haki zaidi ya kufanya hivyo. Wewe na mimi una wajibu mkubwa zaidi ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajijua kwamba hatuko salama, tunajijua kwamba tu wachafu, tunajijua kwamba makosa kwetu yamekuwa mengi mno, tunamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usije ukafikiri na wala sheitani asikufikirishe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa kwa siku anaomba maghfira zaidi ya mara 70, ukadhani kwamba yeye ndio ana dhambi nyingi kuliko mtu mwingine, bali ni swala tu la uwajibikaji. Kwani wewe na mimi si unajua tuna madhambi, na wala hakuna haja, kila mtu anajijua mwenyewe, lakini ni mashahidi wa nafsi zetu. Unaweza ukapitiliziwa ikakupitia siku moja, mbili, tatu, nne, hata mwezi, hujawahi kwa makusudi kuomba hayo maghfira, hujawahi kwa makusudi ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa hayo uliyoyatenda. Kwa hivyo masala ya kuomba msamaha sana, masala ya kujishusha sana, yanategemea wewe nafsi yako unajionaje, una imani kiasi gani, una uchamungu wa aina gani. Vinginevyo wenye madhambi wako wengi wamejisahau, hawasali, hawafungi, hawafanyi mema, wametulia tuli kama vile jambo haliwahusu. Kwa hivyo hii ni targhib. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka kutuhamasisha, Ametaka kutufanya dhamira zetu zishtuke, ziamke, zione kuwa ikiwa yeye kwa siku anaomba msamaha zaidi ya mara 70, anaangukia kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 70, pamoja na kuswali kwake, pamoja na kusoma Qur'ani kwake, pamoja na mengine mengi mema, lakini hakujisahau. Wewe na mimi tuna haki kiasi gani kulielekea hilo? Hapana shaka wala wasiwasi kwamba mimi na wewe tulipaswa pengine tuvunje hiyo rekodi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunajijua wazi kwamba tuna mapungufu mengi, tuna kasoro nyingi, tu wazembe katika ibada kwa kiwango kikubwa. Labda mtu atake kujikweza, lakini Allah anasema bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu mwenyewe anajijua, anajiona, anajijua madhaifu yake. Tunajijua ni wadhaifu katika kila kona, hatuna hima katika ibada. Mtu akitekeleza fardhi ya sala hivyo hivyo kijuujuu, lakini ni swala iliyopungukiwa na vitu kadhaa. Sala hazipambwi na sunna, si kablia si baadia. Sala hazipambwi na mtu kuwa na adhkar baada ya sala. Mcha Mungu sana ni yule ambaye anostahimili kwenye sala angalau imamu awahi kutoa salamu ya pili. Wengine hukurupuka salamu ya kwanza ya imamu na yeye kaunganisha yake, salamu ya pili ya imamu yeye achukua viatu vyake msikitini, anakurupuka anatoka. Ukweli ni kwamba tuna haja kubwa sana. Mwenyezi Mungu ni msamehevu, lakini kwa wanaotaka. Allah anasema wa inni laghafarun, hakika mimi ni mwingi wa kusamehe. Laghafarun, ni mwingi wa kusamehe, lakini anasema liman taba, kwa mtu aliyerejea, wa amana, na akaimarisha imani yake kwa matendo mema, wa amila salihan, na akafanya amali njema, thumma ihtada, kisha akapania kisawasawa kutafuta uongofu ili ashike zile njia za kiuongofu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuhamasisha na kwa msisitizo mkubwa, na ndio maana ameanza kwa kiapo, wallahi, naapa kwa jina la Allah, inni, hakika mimi, la astaghfirullaha, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na ninarejea kwake, fil yaumi, katika siku, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko ndiko kupania kwake. Nini kitaendelea? Tupate mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji, baada ya hapo tutaendelea.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi, tuendelee na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa amepania kikweli kweli, na ametaka wale tulio katika umma wake na wale tuliomwamini na wale ambao tunamkubali tuige utaratibu wake. Hapa tutachukua hadithi nyingine ambaye ni ya pili katika mlango wa tauba, yenyewe nayo inaonesha namba nyingine ya kuomba msamaha.
Hadithi hii nayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii imepokewa na Muslim. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema wa anil Aghar ibn Yasar al-Muzani, wa anil Aghar ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha nnasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, rawahu Muslim. Hadithi hii inaungana na ile ya Abu Huraira. Ya Abu Huraira ilianza kutaja istighfar, kuomba msamaha, ikafatilizia tauba au toba. Ni vitu viwili vinavyolazimiana. Hawezi mtu akatubu bila ya kuomba maghfira, itakuwa haina maana sana. Au anaomba msamaha lakini hajawa tayari kutubu. Lakini riwaya ya Muslim inayopokewa kutoka kwa Aghar bin Yasar al-Muzani radhiyallahu anhu qal, amesema huyu akinukuu yaliyojiri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya ayuha nnasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra. Ya ayuha nnasu, enyi watu. Hapa hakutaka sala la kurejea kwa Mwenyezi Mungu na sala la kuomba msamaha liwe ni maalum kwa wenye imani, kwa sababu aliye nje ya Uislamu tunamtaka arejee kwa Mwenyezi Mungu, atubu au kubali Uislamu. Swala la kuomba toba, swala la kuomba msamaha kwa Allah si maalum tu kwa waumini, bali ikiwa waumini ambao tayari imani wanazo na wanaomba msamaha na wanarejea kwa Mwenyezi Mungu, ni dhahiri kwamba wale ambao hata hatua ya kuamini bado haijajengeka wana haja kubwa sana ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wana haja kubwa sana ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Ya ayuha nnasu, enyi watu nye, tubu ila Allah, rejeeni kwa Allah. Na kurejea kila kunapotajwa katika Qur'ani na Sunna, kila ikitajwa toba, usisahau ndugu mtazamaji, ni ile ambaye inakusanya kuacha makosa husika, kuacha kosa husika, kuazimia kutorudia na kujuta kwa nini mtu alifanya. Kila tunapoambiwa toba, basi vionjo vyake au viungo vyake ijumuishe vitu hivyo, kwa sababu hakuna toba ikiwa mtu hajaamua kuacha maovu. Hakuna toba ikiwa mtu hajutii kwa nini alifanya, bali anajuta kwa nini nsifanye, kwa nini anataka afanye, anajuta kwa nini mimi naacha jambo hili. Lakini toba inataka ajute kwa nini alifanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya hii anasema ya ayuhan nasu, enyi watu nye, tubu ila Allah, rejeeni kwa Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, acheni makosa mnayomkosea, jutieni kwa nini mlifanya, azmieni azma ya dhati kabisa, wekeni azma ya dhati kwamba hamtorejea. Tubu ila Allah, tubuni kwa Allah, rejeeni kwa Allah, Wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha yeye Allah. Fa inni atubu, hakika mimi pamoja na hivyo mnavyonifahamu, mnavyonijua, pamoja na kuwa mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wake, pamoja na kuwa mimi ni mjumbe wake, pamoja na kuwa mimi nimeshatangaziwa na mwenyewe kwamba amenisamehi ma taqaddama wa ma taakhara, lakini fa inni atubu, hakika mimi ninatubu, fil yaumi, katika siku moja, miata mara, mara 100, nafikiza mara 100. Kule katika hadithi ile ya Abu Huraira alisema zaidi ya mara 70. Sasa ikifikia 100 usishangae, kwa sababu 100 ni zaidi ya 70, bali 100 ni zaidi ya 80, bali 100 ni zaidi ya 90. Usishangae, na hii idadi isikusumbue. Ikiangaliwa uhalisia anavuka mote humo, lakini wewe na mimi tunashajiishwa, tunahamasishwa kumrejea Allah tabaraka wa taala ili tuweze kufanikiwa na kumrejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo mazuri. Ndiyo jambo ambalo linapelekea kupata kheri za dunia na akhira. Watu wakimrejea Mwenyezi Mungu, wakitubu, wanakuwa katika istiqama, na watu wakiwa wamekaa katika mstari ulionyooka, maana yake wana dhamana ya kupata nusra, wana dhamana ya kupata kheri mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau istaqamu ala tariqa, lau watu wangenyooka katika njia ya Mwenyezi Mungu, wangekaa katika mstari ulio sawa sawa, wangekaa katika mstari ulio, la asqainahum, tungeliwanyeshezea maan ghadaka, mvua nyingi zenye kheri, zenye kurutubisha, zenye kustawisha, si mvua zenye kuhilikisha na kuharibu miundombinu, si mvua zenye kuhilikisha na kuangamiza mazao mashambani, si mvua zenye kuangamiza na kuua watu. Ni mvua za kheri zingekuja endapo tungekaa kwenye mstari ulionyooka, tukawa tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kurejea kwake na kurekebisha mienendo yetu. Ya ayuhannasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, na muombeni msamaha Mwenyezi Mungu. Fa inni atubu, hakika mimi natubu, fil yaumi, katika siku moja, miata mara, mara zinafikia hadi 100. Rawahu Muslim, ameipokea hadithi hii Imamu Muslim. Hadithi zote mbili zimeonyesha kwamba atubu ilaihi fil yaum, katika siku moja. Siku moja ina ukubwa gani? Siku moja kwa lugha ya sheria ni tokea kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Hiyo ndiyo hadi au ndiyo mpaka wa siku kwenye mtazamo wa sheria. Yaani katika Uislamu sisi tunaiangalia siku ni tokea kuchomoza alfajiri hadi kuzama jua. Sasa ndani ya muda huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye humwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejea kwake yeye na kuomba kheri mbalimbali zaidi ya mara 70. Bali kwa riwaya ya pili ya Aghar ibn Yasar al-Muzani imefikia kuwa miata mara. Unachoweza kukifahamu wewe na mimi katika hadithi mbili hizi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na kutuhamasisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kurejea, kwani mwanadamu ana tabia ya kukosea na mbora wa wenye kukosea ni yule ambaye anapokosea anamrejea Mwenyezi Mungu. Hilo ni moja katika mambo ambayo tunajifunza moja kwa moja. Lakini pia inaonesha inajuzu na wala haikatazwi pale itapoonekana kuna haja, mtu anaweza akalikazia jambo lake kwa kuapa, kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kusisitiza alilokuwa akilifanya, amesema wallahi, ameapa. Kwa hivyo mtu anaweza akaapa pale anapoona kuna haja ya kulisisitiza hilo jambo. Lakini zaidi ya hayo, mjumuiko wa hadithi mbili hizi unaonesha kuwa masala au swala la kurejea kwa Mwenyezi Mungu, swala la kuomba msamaha halina umahususi wa mu'min. Watu wote wanatakiwa hivyo. Wale ambao tayari wauminu watamrejea Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha pamoja na imani zao ili waweze kusamehewa. Na kwa wale ambao wanajijua kuwa wako nje ya Uislamu, hawajaingia ndani ya nuru ya Uislamu, watumie fursa kuachana na itikadi potofu walizonazo ili washikamane na itikadi sahihi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkubali mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jingine tunaona kuwa toba na kuomba msamaha ni vitu ambavyo vinaendana. Huwezi ukasema mimi ninatubu tu kwa Mwenyezi Mungu lakini siombi msamaha. Ni vitu wanasema mutalazimani, vinalazimiana viwili hivyo. Mtu anayetubu maana yake ni lazima aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na mtu anayeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu lazima arejee kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho hapa tunataka kibaki katika kumbukumbu zaidi kuliko vingine, kwamba tunapozungumzia toba ni tofauti kabisa na kusitisha. Kuna watu husitisha maovu, alikuwa anafanya maovu anasitisha. Toba ni kuacha jambo baya, ile iqla tuliyosema, anaacha baya mtu kwa sababu ya ubaya wake. Ndio maana anasema toba maana yake tarku dhambi liqubhihi, ni kuacha dhambi kwa sababu ya ubaya wa ile dhambi. Lakini mtu kama ataacha dhambi kwa sababu ya kushindwa kutenda dhambi, huyo haambiwi ameacha. Kwa mfano, mtu ana tabia mlevi sana, mvuta bangi sana, mtumia madawa ya kulevya sana, ana maovu hayo, lakini sasa hivi akakuta pengine nguvu ya dola imekuwa barabara sana, anashindwa kufanya maovu yake, lakini anatafuta namna ya upenyo kutimiza dhamira yake mbaya, anashindwa. Kipindi chote hichi ambacho hajaweza kupata hayo madawa ya kulevya, hajaweza kupata ulevi na kadha na kadha, maadamu uachaji wake si kwa ajili ya kuchukia, bali amebanwa tu na nguvu za dola, hiyo siyo tauba. Toba ni kuacha dhambi kwa sababu unaamini kuwa ni mbaya. Hiyo ndio maana tauba, tarku dhambi liqubhihi. Wako watu unapoingia mwezi wa Ramadhani, mwisho mwisho wa Shaabani pale watu basi bwana, hayo hatufanyi bwana, tungoje Ramadhani ipite bwana. Mtu alikuwa na mambo yake ya ovyo ovyo, asema hili hatuwezi kulifanya kwa sababu tukilifanya wiki ya mwisho ya kuingia Ramadhani itaonekana kama vile tumekaribiana sana na Ramadhani, bora tusubiri hili jambo kwa kuwa ni baya, tungoje Ramadhani imalizike, watu wasali Eid na kila kitu, tutalifanya huko mbele ya safari. Hii maana yake nini? Huyu mtu hakuacha dhambi, bali amesitisha kwa muda, anaipisha Ramadhani, ikishamalizika arudie. Hii ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, siyo toba. Toba al-iqla, unajitoa kabisa kwa ajili ya Allah. Ungeweza kufanya mabaya, lakini unajitoa.
Unayapenda, yana mvuto, lakini unajitoa kwa ajili hii. Inakuwa hiyo ndio toba ya kweli, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku toba za kweli na atukubalie na aturuzuku namna ya kumwomba msamaha na atukubalie. Hadithi za toba ziko nyingi, insha Allahu Taala tunakualika tena katika darsa ijayo ili tuone muendelezo katika hii maudhui ya pili au mlango wa pili wa tauba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.